You're listening to Love Untold Podcast.
Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena. This is Love Untold Podcast. Mimi naitwa Robin. Nikukaribishe sana. Tumerejea tena kwa ajili ya kuendelea kuelimishana, kupeana elimu ya msingi sisi kama watoto wa Mungu. Lisa, mambo?
Hi, Robin.
I'm good. Karibu sana.
I missed you.
I missed you more.
I meant the listeners though.
Okay, you meant the listeners. Ah, okay.
Yeah. I missed you too, bwana.
Hatari jamani. Anyways, so guys, tunawakaribisha. Tupo Apple Podcast, tupo Google Podcast, tupo Anchor FM, tupo Audiomack na tupo kwenye platform yoyote ile ambayo duniani podcasts zinasikika. Lisa, leo tuna kitu kizuri sana ambacho tulikishare pamoja, lakini tukasema no, itakuwa ni uchoyo, tuwapelekee na ndugu zetu, na ni kitu kizuri kwa sababu watu wengi huwa tunazingatia sana kutafuta mambo mengine kwenye maisha. Kuna kitu kimoja tunasahau kukitafuta ambacho ndo mzizi mkubwa ya kutupatia yale yote ambayo tunatafuta kwenye maisha.
One thing I want to say kabla hujaanza kuisikiliza hii podcast au ni nini ambacho tumeweza kukiandaa, I want to say something. Kwa kipindi kirefu sana mmeona hatupo tukifanya hivi vipindi. Sio kwamba hatupo, tupo mikoa tofauti au nini. Tupo, unaelewa? And Holy Spirit alitukumbusha kitu kikubwa sana this week. Aliturudisha nyuma mwaka jana kipindi kama hichi. Tulifanya podcast kuhusu nini na vitu gani na mambo kama hayo. Na kuna some of the things tuliviongelea mwaka huu, mwaka jana vilikuwa kama ndoto, mwaka huu tayari vimekuwepo. Lakini tulikuwa tunajiuliza swali tukasema hivi, brother, vile vitu vilikuwa tunavitamani sana last year, tukaviomba, tukaviweka vipaumbele kwamba Mungu atufanikishe ili tuweze tukafanya kazi yake kwa bidii. Mbona ndo vitu ambavyo mwaka huu tumekuwa nyuma, like hatujawa waaminifu kama vile tulivyokuwa tumesema, kwa sababu tuna legit reason kusema kwamba yale tuliyoyaomba yamefika na tumepata majukumu. Ikaturudisha to this what we are going to be talking about today, kwamba priorities as a Christian, what should be our priorities in our Christian lives. Endelea kaka.
That's nice. Amepiga bonge moja la connection. Cause we tulipotea, tuliingia sana kwenye kujitafuta sana sisi, tukaacha kulikusanya kundi ambalo tulipewa assignment ya kulikusanya. But God is good, tumerudi tena. So Lisa, do you think kijana yoyote wa Kikristo au mtu yoyote tu wa Kikristo, what should be his or her first priority kama Mkristo?
It is seeking first the kingdom of God.
Okay.
Seeking the kingdom of God. Kwa sababu that's what the word says. Na nimejifunza kitu kwamba kulisikia neno is one thing, to be obedient to the word is another thing. Na mara nyingi Wakristo wengi hatuoni God manifesting in our lives because we claim to listen and to know the word of what the word of God says, lakini we are never with the attitude of saying, I have heard the word of God and this is what I'm going to apply and this is what I'm going to do in my day-to-day life so that I can live my Christian life the way God wants me to live. So mwisho wa siku tunakuwa ni Wakristo fulani hivi wababaishaji, wababaishaji. There is no manifestation of God in our lives. Tunasema kila siku tunaomba vitu vile vile, kila siku tunaomba vitu vile vile. Because why? We end up prioritizing mambo mengine tofauti na kutafuta ufalme wa Mungu. So I think hicho ndo tunachotakiwa kukifanya.
Okay.
Seeking first the kingdom of God. Alafu hayo mambo mengine yapo ndani ya huo ufalme. That's as easy as that.
Yeah, of course. Unajua unapochagua kwanza kupambania kumtafuta Mungu, maana yake ukimtafuta Mungu naye anafungua milango kwenye vitu vyako vingi vingi vingine ambavyo unatamani sana kuvifanya. Lakini kitu cha kwanza tushakuzungumzia, nafikiri tushakuzungumzia kitu, Mungu lazima awe Alpha na Omega kwa maana yake kitu cha kwanza ambacho wanadamu Mungu alituagiza, anasema utafuteni kwanza ufalme, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Matthew 6 mstari wa 33 unaongelea vizuri sana. So ukimtafuta kwanza, tafuta kwanza ufalme wa Mungu, maana yake Mungu anaenda kuzidishia mengine mengi ambayo wewe hata hutatumia nguvu sana kuvitafuta, kwa sababu tayari umeshamtafuta kwanza Mungu kabla hujaanza kutafuta hivyo ambavyo wewe unadhani ni viwe vya kwanza. Then unajua kuna mtu mwingine Lisa anasema nikipata gari ndo nitaanza kwenda kanisani, au nikipata gari ndo naanza kwenda kwenye makusanyiko ya maombi, au nikipata milioni 1 ndipo nitapoanza kutoa sadaka. Sasa hizi kama napata 20,000 siwezi kutoa sadaka, anasubiri mpaka kipatikane kiasi fulani ndipo aanze kumtumikia. Lakini ukianza kumtumikia Mungu katika the less you have, maana yake Mungu atakuja atakuonekania katika yale mengi ambayo wewe huyaoni kikawaida.
Kama unamsikiliza Joshua Selman, kuna one of his sermons alikuwa anafundisha, anasema kwamba there is frustration in every level that you will enter in your life. Mfano, mwaka jana sisi, tena huu ndo mfano ambao nilimwambia Rob. Mwaka jana tulikuwa tunasema, oh, unajua biashara, tukipata hata biashara, tukapata na kazi, sisi tukapata nini, unajua Bwana anaweza akafungua milango tukamtumikia kwa viwango vya juu kabisa yani. Okay.
Tukafungua, Mungu akatubariki, tukapata sehemu za kupambana. Tumepata hiyo sehemu ya mapambano. Right now ni kwamba unajua kodi ni ngumu sana, unajua biashara zenyewe haziendi, unaona inabidi tupambanie hii hela pia tupate kodi, pia tupate matumizi haya. Ukilipa kodi unaanza kusema unajua matumizi yenyewe hayatoshi, nikijiangalia sina gari, usafiri umekuwa mgumu kwanza. Yani there is a new frustration in every single thing that you think when you attain or you get into that step hutakuwa na hizo frustrations again. Yani right now kama wewe shida yako ni kwamba sitoi sadaka kwa sababu sina kazi, utapata hela, utapata mshahara na utasema huu mshahara wangu hautoshi kulingana na majukumu niliyokuwepo nayo, so probably nikiongezewa cheo nitaweza kuwa namtolea Mungu vizuri. Ukiongeza cheo utaweza kusema ah, unajua majukumu pia nayo yanazidi, kwa hiyo hichi kazi zenyewe hizi bwana. Yani there is always a frustration when your focus is into thinking kwamba once you attain certain things in life you are going to then utafuta ufalme wa Mungu sijui vizuri au kwa kurelax au I don't know the thing that we have in our minds. Ni kitu ambacho kinatufanya turudi nyuma sana, kinatutoa kwenye nafasi zetu kama Wakristo, zinatutoa kwenye nafasi zetu za kubarikiwa na Mungu, because we feel like there is a certain level we have to be so that we can do certain things, without knowing kwamba those frustrations will never end. So if we focus our eyes on the Lord, that means we focus our eyes in the kingdom. Mungu atashughulika na hivyo vitu vyetu vyote. Na tukazungumza kitu kwamba kuna vya Mungu na kuna vya nguvu. Nakumbuka?
Yeah.
Vya nguvu ni hivyo ambavyo tunahangaikia kila siku kwa nguvu zetu wenyewe, bila kumtafuta Mungu, bila ibada, bila sadaka, bila chochote. Tunaamini katika nguvu zetu wenyewe. Na most of the times as Christians, kabisa kabisa ni Mkristo, hufanyi ibada, hutoi sadaka, huna any kind of connection na Mungu. Inatokea kwenye kazi umepata rushwa, umetoa rushwa huko, umepata kazi, unaanza kusema unajua ni kwa neema. Siku hizi rushwa wa Kristo tunasema ni neema. Unaelewa? Kuna vitu tunavilazimisha sana in our real lives tukiamini kwamba ni Mungu amevitenda, lakini we all know deep down in our hearts kwamba hivi ni vitu vya kimungu. Na ndio maana waga vinapeperuka. Yaani vitu vingi sana waga vinapeperuka, hatujui vimeishia wapi. Inakuwa kama nguvu ya soda, eh? Kwa sababu nguvu inayoweza kusustain kitu cha kimungu. No, kitu cha kimungu ni kitu pekee ambacho kina haki, kina rehema, kina neema, kina baraka. Kitu cha kibinadamu hakina hivyo vitu. You can never force blessings kwenye kitu cha kibinadamu. You can never force grace. Huwezi ukaforce mercy. Yani hakuna hivyo vitu kwenye vitu vya kwenye jambo la kibinadamu. Sasa vijana wengi tumejikuta tunapambana kweli. Mtu anakuambia kwa Mungu kidogo na kwa shetani kidogo. Mungu anasema ukiwa vuguvugu na kutapika, you either hot or you are either cold. So seek first the kingdom of God and his righteousness, and all shall be added unto you. Meaning he has everything you think you ever need. Do you even know 30 years from now? Do you even know what is your tomorrow? Do you even know 5 years? Do you even know the next minute? But God does. So if you seek him, he will be able kukupa wewe mafunuo, ma revelation, atakupa na ma destiny helpers, atakupa na watu ambao watakusaidia katika hicho kitu ambacho wewe unadhani without him you are going to attain it in any kind of way. Sasa sijui nime make sense hapo, nilikuwa nimeingia, nimeongea kama mashine.
Umezama.
Yaani nimezama.
Safi. Mimi mwenyewe pia mengine umeongea hujawahi kushare na mimi.
Kweli.
Na mimi sasa nimekuwa host listener. Safi. Na wakati unaongea Lisa nikawaza kuna kitu kama Mungu akawa ananiambia, unajua kutafuta kwanza ufalme wa Mungu ni sio kitu kigumu sana. Unajua ni vitu kusoma neno, kuwa mtu wa maombi sana, kuhudhuria ibada. Kama vijana siku hizi, unajua vijana siku hizi tumerahisishiwa sana ibada, makongamano siku hizi ni mengi sana ya maombi. So join washikaji. Mshikaji anapokualika sehemu twenzetu, kuna sehemu kuna maombi, kuna kuabudu, usiwe mtu reluctant, yani kwamba hutaki kwenda, yani mtu umekuwa mbishi, watu mpaka wakusukume. Hizo ndo njia za kutafuta ufalme wa Mungu.
Sadaka, sadaka, sadaka.
Toa sadaka, toa sadaka, umeelewa?
Jamani, kuna sadaka za kila aina ambazo unaweza ukazitoa.
Yeah.
Huna kazi ndio, lakini your time, give yourself.
Give yourself out.
Wanasema mjitoe dhabihu miili yenu kama dhabihu iliyo hai mbele za nani?
Itoe milioni kwa dhabihu za Mungu.
Mbele za Mungu. Meaning kwamba there is a way with our bodies, with our lives, we can be able to sacrifice ourselves as a living sacrifice for the kingdom of God.
Yeah.
For the kingdom of God, which is very, very possible. Na ndio maana shetani ametuteka sana huko jamani. Yaani sijui niwaambiaje, mimi hapa sio kwamba sijui nisemaje. Shetani anaweza kukutumia wewe mwenyewe against yourself. Do you know that? You don't even have to trust yourself kwamba you can handle yourself.
Okay.
Don't. Yaani unaweza kusema unajua mimi sio mtu wa makundi, mimi sio mtu wa marafiki, mimi sio mtu wa nini. Yaani mimi ni mtu najielewa, najitambua. You don't need to depend on yourself of anything, because furthermore the Bible says moyo ni mdanganyifu. Utabaki hapo utajidanganya na vitu vingi, Na vitu vingi, utajibembeleza kwa vitu vingi. Jiungamanishe, be in the fellowship of the people of God. Jamani, kuna umuhimu. Najua utandawazi ni mkubwa, mtaniambia digital churches, mtaniambia sijui mnafuatilia mitandao. There is an importance of you fellowshipping with the people of God. Kuwa kwenye society ya watu ni muhimu, watakukinga na mengi. The point unajiseparate, the point you are never seeking, huwezi ukaanza kuseek the kingdom of God. You'll be seeking other things that are not of the kingdom. If it is not of the kingdom of God, ina maana kuna kingdom of nini? Hell. Yani Mungu hawezi akasema seek first the kingdom of God. Yani ina maana kama kuna that kingdom, ina maana there is another kingdom. So if you're not seeking that, you're definitely seeking the opposite of that.
Na majibu ya opposite kingdom yanakuwaga sio mazuri, results zake, kwa sababu unakuwa umemweka Mungu mbali, yani haujaji keep close naye, haujaji keep sana close naye.
Yanakuwa sio mazuri.
That's nice.
Na unaweza ukasema umesimama wewe unaenda kanisani, wewe unaomba, my goodness, my goodness. Angalia, angalia, we ujizaniaye kuwa umesimama, ataitwa taji yako. Hii kwaya ya zamani sana, si kama unaikumbuka.
Yeah. It's a long time.
Na ndio unatakiwa uwe makini sana na kile ulichokishika.
Ulikuwa umezaliwa wewe? Hello.
The devil, mimi namshukuru Mungu kwa rehema zake, kwa sababu anasema rehema zangu ni mpya ya kila asubuhi, meaning he knows kwamba huyu mtu anaweza akajihukumu, anaweza no, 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 my mercies are new every morning.
Kila siku. New.
Kwa tuna nafasi mpya kila siku ya kujenga mahusiano na Mungu, kujenga ibada na yeye, kufanya maombi, kujiungamanisha na watu ambao they are in the same part. Tushai kusema kwamba influence has the word flu. Flu yanaambukiza. So if you're with the wrong people watakuambukiza vitu viovu. If you're the right company watakuambukiza vitu. Mimi nafurahi kwamba ni rafiki yangu ni Robin. Nafurahi. Nafurahi, nawaambia wana podcast. Namshukuru Mungu sana kwa sababu rafiki yangu huwa tukiambiana kwamba twende mtoko, my dear, ni bata za Yesu.
Nashukuru sana.
Unaelewa? Twende mkesha, yani kuna mkesha wa maombi sehemu fulani, kuna picnic le hapa tunavyoongea na nyie tumetoka kwenye picnic prayer. Umeona? Like twende kwenye maombi, twende kwenye nini, twende kwenye nini. I'm with the right company. Najua kwa namna moja au nyingine, mimi kama kuna chochote ninachonyemelewa na muovu, I am pretty sure because I am connected with my friend in fellowship. Yani the Holy Spirit can even talk through my friend. Akamwambia, Lisa kuna eneo fulani ana changamoto, Lisa kuna sehemu fulani ana shida fulani, akanisaidia kuomba, akafanya hivi, akafanya vile. Lakini wewe, who is your company? What is your company influencing you to? Are you building the kingdom of God? Rafiki yako mna challengeana kwenye vitu gani? Mna challengeana kwenye vitu gani? Kununua tiketi zaidi kwenye mambo ambayo ni ya ulimwengu, au mnashindana namna gani mnaweza mkapanda seeds, unajua kwenye kingdom of God na kuinua vijana wengine au na semaje? Na unajua sometimes this podcast, mimi nimerudi kusikiza podcast na mwaka jana kaka, vitu vingi sana kumbe huwa tunaviongea ni vitu ambavyo tuna face wenyewe currently au tumeviface, afu Mungu anatufundisha kupitia hiyo, afu tunasema majira yanakuwa yanafanana, majira yanakuwa yanafanana. Kwa unakuta unafika kipindi fulani vitu vinajirudia, kama ni vita havikukumaliza vizuri katika seasons fulani zinajirudia, lakini with sticking to God and prayers and knowing.
Wow.
Endelea kaka.
Sawa guys. Sisi ni matumaini yetu kwamba utakuwa umepata kitu, na in case of any comments, in case kitu chochote unataka kushare na sisi, kwa chochote ulichokisikia hapa, jisikie huru kwenye platform zetu. Instagram tupo, tunaitwa Love Untold Podcast. Share pale comment yako, zungumza na sisi, tuambie kile ambacho unahitaji sisi tuweze kukifahamu, na sisi pia tutashare na wewe ili tuendelee kuwa karibu familia hii ya Love Untold Podcast. Tuendelee kukumbusha tu tufuatilie kupitia Anchor FM, tufuatilie kupitia Audiomack, tufuatilie kupitia Apple Podcast, lakini bila kusahau Spotify. Huko kote tunapatikana. Mimi naitwa Robert, till next time. See ya.
Bye bye.
You're listening to Love Untold Podcast.